Mi kwa majina naitwa Samueli, kama nilivyoelekeza mwanzoni kwamba nilikuwa na rafiki yangu alinipeleka kujiunga na Freemason. Tuliishia pale ambapo nilisema ya kwamba joka lilinionyesha biashara yangu inavyoenda vizuri. Siku ile muda ulikuwa hautoshi, ndio maana tukaishia pale. Nilikuwa na shughuli nyingi za kufanya, kwa sababu kuna mchungaji alinipigia simu akanambia nifike kwake. Kwa hiyo kilichoendelea pale baada ya lile joka lenye kichwa cha kitoto kichanga likanambia, Samueli, masharti yote umemaliza ya mwanzoni. Nikasema sawa sawa. Manake lile sharti lile la mwisho lile la kutoa macho tu na vitu vinapita usoni lilikuwa ni gumu sana. Nikasema sawa. Mimi nikajua ndo mwisho wa masharti, kutakuwa hakuna masharti mengine. Lile joka likanambia kwamba sasa hivi biashara yako inaenda vizuri. Kwanza likaniuliza, pale uwaga unauza shilingi ngapi kwa siku? Mimi nikalijibu lile joka, mimi waga nauza 80,000, 60,000, 50,000, lakini sasa hivi biashara imekuwa ngumu, imekuwa nzito, nauza mpaka 20,000. Likasema, umesema unafanya biashara gani? Nikasema mimi na kama hivyo ulivyoona nauza viazi, yani nakaanga chips. Nikasema sawa. Sasa hivi utaanza kuuza sana. Yani tulikuwa tunaongea kama vile niko na mtu, ni binadamu. Mimi mwenyewe nilimzoea sasa yule joka. Yani ananijibu ana kwa ana, sijui lilinibadilisha, yani nikawa sasa naongea nalo kama vile niko na mtu wa kawaida. Nikasema sasa, yani kama mtu wa kawaida. Nikasema sasa hivi utakuwa unauza sana na utakuwa unaelemewa na wateja, lakini inabidi uongeze vijana. Lakini nitakupa sharti gumu sana. Hili sharti itabidi upambane uliweze. Nikasema sawa, nitapambana nitaliweza. Nikasema lenyewe sasa hili sharti ukishindwa inabidi uanze na upya. Utakuja hapa utaanza na upya. Si unaona njia ulizozipitia? Nikasema ndio. Sasa ukianza na upya kuna matatizo yatakutokea, kwa sababu tayari kuna baadhi ya wenzangu hapa wamesha kufahamu. Nikasema wenzako kama wapi? Yaani tukawa tunaongea tu kama marafiki kwa muda ule. Nikigeuka hivi hamna mlango kama nilivyoeleza kwamba ulikuwa ukuta kama huu. Nikasema wako wapi? Akanionyesha majoka makubwa, mengine mekundu, mengine meupe, mengine meusi. Tena yameniinamia hivi. Yaani vile vichwa vyao vile viko mbele yangu. Yaani hayakuwa mbali, sijui pembeni ya. Yaani mimi tunavyoangaliana hivi tunatazamana na lile joka, basi wenyewe viko pembeni humu. Viko pembeni pembeni humu. Nikaangalia hivi, hey, yanatoa ule ulimi wake ule, yanatoa toa yale. Likanambia hawa wenzangu ni watu wema tu, ni wema kabisa, sio wabaya, na nitakupa watatu hapo utaenda nao na watakuwa wanakusaidia pale ambapo adui atatokea, basi watakuwa wanakusaidia. Nikasema sawa. Nikauliza sasa hilo sharti ni sharti gani? Nikanambia subiri, kuna kitu nataka nikukabidhi hapa. Nikasema haina shida. Likanipa pete. Ile pete iko chumbani. Iko chumbani sasa hivi. Yaani sitamani hata kuiona kwa sababu ile pete nzito, nikiivaa tu mwili wangu waga unajisikia ovyo ovyo. Likanipa pete. Ile pete ina, yani kwa mtu wa kawaida hawezi kuona ile ishara ya Freemason. Lakini nikikutana na wale Freemason wenzangu wanagundua kwamba huyu ni Freemason. Yani kuna ishara iko pale kwenye pete. Alivyonipa ile pete nikasema hii pete vaa kidole cha mwisho Cha kushoto. Likanivalisha lenyewe. Likasema, yani wewe kijana, sijawahi kuona kijana mwenye roho ngumu kama wewe. Ndio maana nakufanyia hivi vyote. Wengine wanakujaga hapa na yani nawaambia wafanye wenyewe, na wengine waga wanaishia kufia hapa hapa. Nikasema haina shida, nashukuru sana. Likanivalisha ile pete, likasema sasa hii pete ni ya mvuto. Hii pete ni ya mvuto. Nikasema sawa. Yani kila kitu kilicho mbele yako kitatamani, yani wewe ukimiliki. Iwe mwanamke, iwe ni gari, kitu chochote kile, kitu chochote kile. Hasa hasa wanawake. Hii pete inavuta sana hawa wanawake. Hii pete ni balaa. Sasa sharti ni kwamba usije ukalala na mwanamke yoyote. Kama una mwanamke huyo huyo wa ndani, yani usichepuke kwa maneno ya watu wa dunia kwamba uruhusi kuchepuka. Kwa hiyo michepuko hairuhusiwi. Nikasema haina shida, mbona hilo sharti ni dogo tu. Basi nikavaa pale, likanipa zana nyingine, cheni. Cheni inawaka sana. Ile cheni kwa mtu wa kawaida huwezi ukafahamu, kama pete tu. Mtu nikikutana na watu walio Freemason wananifahamu, na wengine nilikuwa nakutana nao wananiambia dogo, hujambo, na mimi nilikuwa siwafahamu, wana vyeo vikubwa kuliko mimi. Dogo hujambo, akasema sijambo. Vipi leo hujaenda kwenye kikao? Nikawa najibu leo sijaenda, yani siku ya kikao sasa walikuwa wananiuliza. Siku moja nikakutana na mmoja mzee, alikuwa kwenye gari fulani hivi V8. Kwanza yani nilikuwa ya mguu tu hapo, nilikuwa sina hata gari, nilikuwa ya mguu tu atembea. Akanisimamisha kwanza nusu anigonge. Hey, akasema leo hii au ndo mabalaa haya ya mtaani baada ya kujiunga na hichi chama cha kishetani. Akasema dogo, hebu panda kwenye gari. Nikapanda. Kwa nini mnatuzalilisha? Ndo alivyoniuliza. Nikasema nawazalilisha. Nikasema ndio, kwa nini unatuzalilisha? Wewe mtu mkubwa kama hivi, uko kwenye chama kikubwa, unatembea mguu. Ndo nikaelewa, lakini lile joka alikuniambia kwamba wenzako watakufahamu. Nikasema mimi ni Freemason mwenzio. Nikanionyesha na bidhaa alizonazo kutoka Freemason. Nikasema ndo hivyo, mwenyewe nasubiri. Nikanikabidhi pale milioni 8. Lilinikopa. Nilimwambia mimi na wiki moja tu. Likanipa milioni 8. Nikasema hii milioni 8 kanunulie gari dogo dogo la kutembelea, lakini utanilipa. Najua utapata hela sio muda mrefu. Yaani wiki moja haitapita. Yaani kati ya watu ambao walinitia moyo nikafurahi kwenye chama cha Freemason ni yule mzee. Akasema sio muda mrefu utamiliki pesa. Akanipa milioni 8 nikanunua gari. Ndio hilo gari ambalo mmeliona hapo nje. Hilo jeusi. Nilivyoenda kununua hapo sasa nikamaliza mwezi. Niko ndani ya chama. Nikaitwa usiku, sisi taarifa tunapata kwenye ndoto. Nikaitwa. Sasa mimi nikapuuzia ile ndoto. Joka likawa kubwa, likaja kwangu, joka kubwa. Likaja kwangu live. Maana nilikuwa ndoto naziota, napewa taarifa inabidi uje, napuuzia. Likaja kwangu. Hey, lilifoka. Yaani nilikuwa naongea kama na binadamu. Likasema una kiburi sasa hivi, umeshaanza kufanikiwa. Nikasema, hey, kwa nini tena? Kwa nani? Mimi nani unaniuliza? Likajigeuza kile kichwa. Likawa ndio yule mkuu ambaye alinipa vitu vyote hivi. Nikasema inabidi ufike haraka. Inabidi ufike haraka. Nikasema haina shida. Fike haraka kwenye ofisi zetu. Nikasema haina shida. Saa 8 kamili usicheleweshe. Kikao chetu ni cha dakika 10 tu. Umetuuzi, kwa hiyo kuna adhabu. Mwezi huu. Kiukweli kuhusu mafanikio niliyaona, mafanikio niliyaona ni makubwa kiukweli, lakini ni kama mazingaombo. Kama mnavyosikiaga kwa wachungaji kwamba mazingaombo. Mafanikio niliyaona mwanzoni mwanzoni, lakini niliyaona biashara yangu ilikuwa kubwa sana.
Ilibadilika sana sana sana. Yaani ilibadilika sana. Nikaenda saa 8 hiyo, sikulala siku ile, nilikunywa kahawa. Mke wangu mimi ni Mchaga, nikamwambia leo nitafutie kahawa, kama una Wachaga wenzio waombe kahawa, ninywe kahawa original. Nikanywa kahawa, usingizi nikaua. Ilipofika saa 8 nikaenda. Wale wadogo zangu niliwapangia nyumba, kwa hiyo wakawa wanaishi peke yao peke yao, lakini mwanzoni tulikuwa tunakaa nyumba moja, nilikuwa na chumba na sebule. Basi mke wangu akanitafutia kahawa nikanywa. Basi saa 8 ilipofika nikatinga ofisini. Nilipofika pale, hey, kuna majoka jamani mengi yamejaa kwenye ofisi. Nikasema ina shida leo basi. Nikazani kuna amani. Nikamwona yule mkuu amekaa mbele. Yaani lile joka limejiviriga hivi, kichwa limenyanyua hivi, kwa hiyo limekaa, mengine yako pembeni humu. Yako pembeni humu, pembeni pembeni humu kuna madamu, kuna kama kimfereji hivi, na huku madamu yanapita, sijui madamu ya nini. Nikafika pale, akasema tumekuita mara ngapi usikii? Nikasema mbona ni mara moja tu nimeshuhudia huyu nani, nililiona ile joka amekuja. Akasema sisi tulikuita kwa njia ya ndoto. Nikasema samahani, sikujua kama ndo nyinyi, mimi nilijua ni ndoto tu. Nikasema kwamba sisi hatuombwi samahani. Kwanza tuna miaka 1000 tu ya kutawala hapa duniani. Sasa umetukosea na hatutakufanya chochote kile kibaya kwamba tukuzuru wewe, lakini kuna adhabu ambayo tutakupa. Hiyo adhabu ukiiweza utakuwa nasi, usipoiweza basi tutajua ni namna gani ya kukutoa kwetu hapa, uwe ni mtu wa kawaida. Nikasema haina shida, niko tayari kwa hiyo adhabu. Nilijua ya kawaida. Wakaniletea kisu. Waniletea kisu na kioo. Kioo kidogo tu kama mkono. Nikasema sijui kuna nini tena. Nikakumbuka kuna rafiki yangu mmoja hivi alishaigi niambia vitu kama hivyo kwamba wakati wa kutoa kafara, rafiki yangu huyo huyo nilisahau kidogo. Wakati wa kutoa kafara mambo kama hayo waga yanatokea. Nikasema sawa. Akasema hebu shika hicho kioo na hicho kisu. Nikashika. Hicho kisu utakichoma kwenye hicho kioo. Nikasema haina shida. Tutakuletea baadhi ya picha hapo na tutakuchagulia. Yaani kuna mtu atapita hapo, uchome uso wake. Nikawa natetemeka walivyoniambia wataniletea mtu. Nikaona wameshaanza kupita. Wa kwanza alipita dadangu, wa pili kakaangu, wa tatu babangu. Picha ikagandishwa. Na babangu ananipenda na mimi nampenda kweli kweli. Akasema tia kisu, choma hivyo hivyo. Yaani kile kioo kilibadilika, nikawa nimeshika sasa kile kichwa. Nikasema hili jambo sitaliweza. Wakasema usituletee masiara, ushafikia hatua hiyo, ni bora ungesema tangia mwanzoni kwamba hii adhabu iwezi, tujue tunakutoaje. Nikasema hii sitaiweza, hii sitaweza fanya kitu kama hiko. Rafiki yangu aliniambia hakuna kafara ya kutoa watu. Jamani, mnayenitazama, kiukweli utajiri una changamoto jamani. Yaani una changamoto, usije ukakurupuka. Nimesikia wengi wametaka kujiunga, msije mkakurupuka wala kwenda kwa waganga. Kuna hatari nzito sana. Nikasema hicho kitendo mimi siwezi. Kugeuka hivi, mlango upo. Siku ile walikuwa hawajazungushia lile ukuta lao.
Yaani hakuna hata mtu. Mtu ambaye nimenyooka ni mimi tu, mengine yote majoka. Majoka yote. Yaani ukisikia mtu ni tajiri, usitake kumjaji sana. Atakumaliza. Manake wanaupata utajiri kwa shida sana. Nikaangalia hivi naona njia ya kupitia hamna joka lolote. Na tayari nimeshakuwa mwenyeji, najua pa kutokea. Joka likaniangalia. Unafikiria nini? Unafikiria kukimbia? Nishajua. Haya, kimbia sasa nikuone. Choma hapo. Nikamwambia mimi sitaweza. Nikamwambia mimi sitaweza. Yaani kitendo ambacho nilikifanya pale ni cha ajabu. Yaani tayari nilikuwa nishachoka, moyo wangu ushachoka wote. Kwamba liwalo na liwe sasa litakalotokea. Litakalotokea hilo hilo. Nikataka kukimbia hivi. Joka zikasimama zile zenye sumu kali mlangoni, zinataka kunipiga na kichwa hivi. Yaani kwamba zile joka zikikukongota tu unakufa hapo hapo. Nikakaa chini. Nikasema shika kioo na kisu. Nikashika, choma, nikamwambia siwezi kuchoma. Tukawa tunabishana sasa. Nikaona sauti imenijia ghafla. Sema Yesu. Nikasema Yesu kwa wapi? Yale majoka, lile joka lenye kichwa lile likayeyuka ghafla, yani lilipotea katika mazingira. Zile nyingine zikawa ziko tu pembeni pembeni mle. Zikaanza kupisha ile njia, zikaanza kupisha. Nikasema tena Yesu wa Nazareti, nimekukosea sana. Mimi ni mwana wako, usinitenge. Naomba unitetee. Niko sehemu ya hatari, siwezi kumuua babangu. Hawa ni wezi tu ambao wameiba utajiri wako. Majoka yote yakatoka. Yakatoka. Nikabaki peke yangu, nikaanza kuogopa. Maana niko peke yangu, nikajua tayari kuna vingine vitatokea. Kuangalia juu nikaona lile joka liko juu. Linaniangalia. Liko namjua sana Yesu, likuja kutupima eh. Sawa. Nikasema. Likaganda juu, yani linaniogopa, likasema basi toka hapo. Ondoka. Nikaanza kutembea taratibu kutoka. Wakati natoka, yani kuna mtu akatokea, mfano wa mtu. Lakini yule mtu sijui aina gani. Mweupe. Ti. Yani mweupe. Alivyoingia yule, kukawa kama kuna moto, yani ile njia ambayo inatembelea mimi hivi. Kama kuna moto hivi pembeni. Kulikuwa kuna vijoka vidogo vidogo ambavyo vinadonya donya miguu. Na wakati naingia kulikuwepo kuna hivyo vijoka vinanidonya donya miguu. Kwa hiyo kukawa kuna moto upo pembeni. Yule mtu akasema nifuate nikutoe nje. Nikaanza kumfuata, nikasema basi wanataka kunichoma huko kuna moto. Nikatoka. Nilipofika tu mlangoni, yule mtu akayeyuka. Nikaona niko duniani tena. Niliporudi nyumbani mambo yamebadilika. Baba akanipigia simu. U mzima? Nikasema mimi ni mzima tu. U mzima? Mimi ni mzima. Ilikuwa saa 10 usiku. Nimeota ndoto mbaya sana. Nikasema ndoto gani baba? Umekufa? Nikasema mimi mzima kabisa. Yaani nimeota ulikuwa sehemu ya hatari sana. Na mtu ambaye amekuja kukuokoa, nikajua amesha kumaliza. Nikasema baba usijali, mimi niko poa kabisa.
Lakini nilipofika nyumbani nikakuta ile pete imebadilika, imekuwa joka tena. Niliacha nyumbani ile pete. Yaani nilikutana na joka linatoka kwenye kile pete ile nilikuwa naweka kwenye ndoo special. Nilinunua, linatoka, nikaona linatoka, lilipofika mlangoni likayeyuka. Likataka liingie kwenye gari. Likakatika mkia, kabidi liyeyuke tu. Basi hizo ndo changamoto ambazo kiukweli nimezipitia. Hizo ndo nilizozipitia mimi. Yaani mtu akikushauri kwenda kwa mganga usikubali, kwenda Freemason usikubali, wasikie tu. Usije ukawajaribu. Kuna tisha. Sasa hivi mimi nimeokoka, mali zangu ziko pale pale. Nina gari mbili, biashara ninayo, nyumba ninayo. Msitamani, kuna wengine watatamani tupeleke na sisi tukajiunge, usije ukajaribu. Mimi niliingia kule namjua Mungu. Namjua Mungu ni nani. Kwa sababu shetani ni mwizi, mali zote ni za Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema kitu cha kwanza hapa duniani ni Mungu. Hapo mwanzo ulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hivi vitu vyote vilifanywa na Mungu. Kwa hiyo shetani akawa na ubavu wa kuchukua vitu vyangu. Kwa hiyo ukifahamu tu neno la Mungu basi mambo yote yanawezekana. Ndio hivyo.